Natangulizwa ndefu ndani kule kwa Kevin John, amegeuka nayo ile. Kevin atawai ndio kawaingiza ndani kule, nafasi kwa Tanzania, anasawazisha. Tepsi Evans anaisawazishia Tanzania. Pasi maridadi kule pembeni kutoka kwa Captain Kevin John. Alikuwa pasi ile akaipisha alafu akaikimbiza. Na ananyanyua benchi la Tanzania hapa. Tepsi Evans, tap in maridadi ile. Iliwekwa ndefu ile, Kevin John captain wa Ngorongoro Heroes akamimina ile. Ikakutana na Tepsi Evans akaisukumizia kwenye nyavu
Mchezaji namba
na kuisawazishia Tanzania.
Katika Tanzania goli 1, Djibouti goli 1.
Haya, Kevin John ameiweka pembeni kule, ingiza ndani kule, Sopu unagonga mwamba, inaenda ndani ya nyavu. Goli la pili, goli la pili Tanzania wanapata hapa kwa mara nyingine tena. Captain Kevin John ana assist goli la pili hapa. Aliassist goli la kwanza likafungwa,
Scored by the player jezi number 20, Abdul Hamid Suleiman.
akafunga Tepsi Evans, na wakati huo ana assist mpira ule wanamkuta Abdul Hamis Suleimani Sopu,
2. Goli kwa timu ya taifa ya Tanzania limefungwa na mchezaji jezi nambari 20
kama anataka kuingia ndani hivi akaisusa pembeni. Sopu akapiga ile kwenye impossible angle pale pale goalkeeper aliporuka ndipo mpira ulipopita kwenye chini ya kwapa ile. Kama unataka kusikilizia harufu ya joto lile, kumbe mpira ndio umeenda kwenye nyavu. Magoli mawili kwa Tanzania na mpira uko uwanjani. Kevin John anageuka nao maridadi sana ile. Kevin John, Kevin John cheza, goalkeeper anamtoka, nafasi ile, goli la tatu. Goli la tatu kwa Sopu. Goli la tatu kwa Sopu.
Goli kwa Tanzania
Anaitwa Abdul Hamisi Suleimani Sopu.
scored by the player
Goli lake la pili kwenye mchezo wa leo.
Abdul.
Kwa mara nyingine tena Kevin John, rebound ile ya goalkeeper baada ya shuti ya Kevin John na mkuta Sopu anaumalizia.
Time goal for the national team scored by the player jezi number 20, Abdul Hamid Suleiman.
Djibouti, mwamuzi kapita kasi huyo. Wao sasa. Hiyo ndio inaitwa kamata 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 hiyo. Imetangulizwa ndani nzuri sana ile, Jacobo anamwachia Midofin. Midofin, goli la nne. Clefin Hamdun Midofin anaiandikia Tanzania goli la nne. Clefin Hamdun Midofin ameachiwa tambara ile na Kevin John, naye hajamwangusha.
Goal for Tanzania national team scored by the player jezi number 4,
Asema haiwezekani nikacheza na usinga nisiongoze ngoma, maana ndo utaratibu, ukipewa usinga tena wewe ndo unaimbisha ngomani. Goli la nne kwa Tanzania,
Goli kwa timu ya taifa ya Tanzania limefungwa na mchezaji jezi nambari 4, Kelvin Hamdun.
Clefin Hamdun. Djibouti walitangulia mapema sana, kitaalamu ile inaitwa kusumbua mahakama. Haya, Kasim tano tano anauweka kwenye nyavu mpira ule. Kasim Shaban Haruna na kuipatia Tanzania goli la tano. Magoli matano kwa Tanzania, Djibouti goli moja. Alipewa ule mpira Kasim Shaban akapiga shuti mita 20 zile, hata kwenye 18 hakufika. Mpira ukaenda mwendo wa nyoka, na uwanja unavyokubali kuteleza sasa. Wamekula mkono watu hapa Djibouti. Ya kufokafoka inapotea. Tangulizwa ndani tena sasa huku Nasoro. Nasoro Hamudi anamchukua mmoja, anawekwa chini. Mwamuzi anasemaje?
Penalty. Soda imeishia kwenye kufungua. Nasor Hamud alijitangulizia akaenda akakumbwa kama sio kusombwa. Goalkeeper apambane tu zisifikie 6 o'clock in the morning. Sopu anatafuta hat-trick, akifunga tu hat-trick. Sopu hat-trick. Hat-trick Abdul Hamisi Suleimani Sopu kaamua kuchukua kabisa mpira.
Tanzania
Subiri utakabidhiwa kwa utaratibu unaotakiwa.
kwa mabao kupewa jezi Abdul Hamid.
Magoli 6 kwa Tanzania.
Goli kwa timu ya taifa ya Tanzania limefungwa na mchezaji jezi
Ilikuwa swala la muda tu. Mwanzo wa kipindi cha kwanza walijiamini kupita kiasi.
Abdul Hamid Suleiman.